Is TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena. Hii ni siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2000 na kusogezea na kukusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi kama unavyoona hapo mbele, ndugu mtazamaji, kichwa cha habari cha kwanza kinasema sababu watoto kuwaua wazazi wao kikatili zatajwa. Utasoma vizuri kwenye ukurasa namba 23 wa gazeti lako la Mwananchi. Kichwa kingine cha habari kama unavyokiona kinasema Chenge akoleza vita uspika. Vigogo zaidi CCM watajwa kujiandaa kurithi mikoba ya Job Ndugai. Habari zaidi pia utaisoma ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine inasema Mwinyi, tutafsiri mapinduzi katika kujenga uchumi wetu. Habari zaidi pia utaisoma ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba serikali yaingilia kati waliovunjiwa nyumba kwa deni la shilingi 300,000 da. Habari zaidi pia utaisoma ndani ya kurasa zako za gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo ilisikitisha sana siku ya juzi, ajali ilitokea jana, ilikuwa msiba. Habari inasema waziri ashtukia ajali za waandishi katika misafara. Kuna kitu waziri aliongea wakati wanaaga miili ya waandishi wa habari waliopata ajali Simiyu. Habari ya kichwa cha habari kingine cha mwisho kwenye kurasa ya kwanza ya Mwananchi inasema kwamba ushahidi zaidi kesi ya kina Mbowe ni siku ya leo. Hiyo habari utaipata vizuri ndani ya kurasa za Mwananchi. Gazeti lingine analishika ndugu mtazamaji ni gazeti la Mwanaspoti kama unavyoliona hapo mbele. Habari kubwa zilizomo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Habari ya kwanza inasema kwamba acheni waje, Pablo amaliza kazi, soko Mombo vita, Azam haitaki matuta. Hii ni fainali ya Simba na Azam FC. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti ni kama unavyoona hapo chini inasema kwamba Nabi kasema kwamba tu ni wakute kambini. Hiyo ni habari nyingine kwenye gazeti letu la Mwanaspoti. Habari zaidi utaipata ndani ya hili gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti lingine linalolishika ni gazeti la Uhuru, ndugu mtazamaji, kama unavyoiona hapo mbele. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema Waziri Nape atoa kauli kamili, waandishi wa habari, waandishi wa kiagwa Mwanza, wale marehemu walivyokuwa naagwa Mwanza. Waziri wa habari sanaa ametoa kauli yake, ambaye sasa hivi waziri ni Nape Nnauye. Habari nyingine inasema kwamba Chenge ajitosa kumrithi Ndugai. Habari nyingine kwenye kurasa, kichwa cha habari kingine kwenye kurasa ya mbele ya gazeti letu la Uhuru kama unavyoona inasema kwamba Rais Mwinyi apamba sherehe za mapinduzi. Makomando wa JWTZ wanogesha sherehe kwa kuonyesha medani za kivita uwanja wa Amani. Kama unavyoona kuambia ni miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Gazeti la Majira kama unavyoona hapo juu, ndugu mtazamaji, kichwa cha habari kinasema, cha habari ya kwanza kinasema milioni 600 za mashamba ya korosho za fukuta. Habari zaidi utapata kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako la Majira. Ndugu mtazamaji, habari nyingine inasema RC Singida wataka wananchi kutunza chakula. Hiyo habari zaidi utazipata ndani ya kurasa namba 7 gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine inasema kwamba WHO yaonya kuhusu wimbi kubwa la COVID-19 barani Ulaya. Kurasa namba 18 ndio ina habari zaidi ya kuhusu hii habari kwenye gazeti lako la Majira. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba Dr. Mwinyi aanika mikakati Zanzibar. Ni katika maadhimisho ya miaka 58 mapinduzi sasa yanayofanywa na yanayo kuleta neema kwa wananchi. Mipango inagusa kila sekta visiwani. Habari zaidi utaipata ndani ya kurasa namba 4 ya gazeti lako la Majira. Habari nyingine nasema vilio simanzi wanahabari wakiagwa, Nape atoa agizo. Habari zaidi utaipata ndani ya gazeti lako la Majira. Habari nyingine tunayoiona hapa, kichwa cha habari kingine kinasema kwamba vikumbo vya kumrithi Ndugai CCM havipimiki.
Hili ni gazeti letu la Majira, ndugu mtazamaji. Na shika gazeti lingine, hili ni gazeti la Nipashe. Ni kurasa ya kwanza pia na kusoma vichwa vya habari. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba mwanafunzi UDSM ajirusha gorofani na kufariki dunia. Habari zaidi utaipata ndani ya gazeti lako la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Villa yakamilisha usajili wa Coutinho. Habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema Chenge akoleza moto kinyang'anyiro cha uspika, ajitosa kupambana na Dr. Tulia Zungu na wanaowania CCM sasa wafika 30. Katika ukurasa namba 2 wa gazeti lako la Nipashe utapata habari zaidi kuhusu hii habari. Kichwa cha habari kingine kinasema sherehe ya miaka 58 ya mapinduzi Zanzibar zafana. Kichwa kingine cha habari kinasema Nape aongoza mamia kuaga miili ya waandishi. Habari hizi zote utazipata vizuri ndani ya gazeti lako la Nipashe. Gazeti lingine analishika hapa ndugu mtazamaji ni gazeti la Jamvi la Habari. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba Nape acharuka msiba wa wanahabari, atoa siku 7 kwa waajiri kulipa madai ya marehemu na kuwasilisha taarifa hizo kwa RC Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza aagiza jeshi la polisi kuchunguza ajali zote zinazohusishwa na waandishi wa habari ili kujua chanzo na kuja na suluhu. Asisitiza amerudi nyumbani kutekeleza sheria na haki za wanahabari nchini. Awaweka kiporo wamiliki wa vyombo vya habari wasiolipa stahiki za waandishi wa habari. Habari zaidi kuhusu hii habari utaipata kwenye ukurasa wako namba 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema kwamba shamra shamra za sherehe za mapinduzi ya Zanzibar jana uwanja wa Amani. Kama unavyoona picha ni za hapa ni makomando, ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia Ndugai wakutana na kuteta Ikulu. Hiyo ni habari nyingine pia tutaijua vizuri na utaisoma vizuri kwenye gazeti lako la Jamvi Habari. Habari nyingine inasema Chenge achukua fomu kuwania uspika. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba Asia Abdalla ajitosa kuwania kiti cha uspika. Na habari ya kichwa cha habari cha mwisho kinasema kwamba hakuna kilimo bila teknolojia na sayansi. Hii amesema Bashe. Nashika gazeti lingine ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza inasema nilikutana na jini chuoni. Hiyo ni story ambayo inaendelea, utaipata pia wanaoifuatilia kwenye kurasa namba 17 ya gazeti lako la Jiji. Habari nyingine kubwa inasema kwamba wanaodaiwa na waandishi marehemu wa ajali wapewa siku 7. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Samia Ndugai uso kwa uso Dodoma. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako la Jiji. Habari nyingine inasema kwamba ziara ya Dr. Biteko ilivyomaliza migogoro ya wachimbaji wadogo wa madini. Habari zaidi pia utaipata ndani ya gazeti lako la Jiji. Habari nyingine inasema kwamba kiumbe mwenye akili nyingi na ubongo mikononi. Kiumbe gani? Pia utakijua kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wauza vyuma chakavu wafariki wakiokota bomu. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba RC Mahenge awakumbusha wakulima kujihami na njaa kali. Hiyo ni habari. Na habari nyingine pia, kichwa cha habari kinasema kwamba kushinda njaa chanzo cha wanafunzi kufeli darasa la 7. Na habari nyingine pia hapo wanavyosema kwamba serikali kuja na suluhu ya ajali za waandishi kwenye msafara. Gazeti lingine linalishika ndugu mtazamaji ni gazeti la Sports Extra. Kama unavyoona kichwa cha habari cha kwanza kinasema bado siku 2 Nabi ashusha jembe lingine. Kigogo asema ndiye mbadala wa Yokuba. Habari nyingine anasema kwamba Sakho amtangazia vita Mayele. Habari nyingine inasema kwamba mabosi Yanga wamjadili kazi, kikao kizito chafanyika asubuhi. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba kisafiri bosi Yanga jeuri tupu, Simba FC na Azam FC watapambana.
Rekodi kisasi Mapinduzi Cup. Simba wataja siku ya kumpokea Chama. Hii ni gazeti lako la Sports Extra, ndugu mtazamaji. Hivi ni vichwa vya habari vyake kwenye kurasa ya kwanza. Nashika gazeti lingine ni la Tanzania Leo. Kichwa cha habari kinasema kwamba sekta ya kilimo ipo salama chini ya Bashe. Habari zaidi utaisoma ndani ya gazeti ya Tanzania Leo. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ni na Ndugai wateta Ikulu Dodoma. Ni miaka 58 ya kihistoria Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi aongoza maadhimisho. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Rais Mwinyi avunja ukimya wa mafanikio miaka 28. Chenge ajitosa kuwania uspika. Nape atoa siku 7 waajiri kulipa madai ya marehemu. Miili ya wanahabari yaagwa Nyamagana Mwanza. Rais Dr. Mwinyi atuma salamu za rambirambi. Habari nyingine inasema kwamba mwanafunzi UDSM afariki kwa kujirusha gorofani. Ni gazeti la Tanzania Leo. Gazeti lingine linalolishika hapa ni la Tanganyika. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba simanzi nzito miili ya wanahabari ikiagwa, Nape atoa maagizo mazito. Utapata habari zaidi kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako la Tanganyika. Kichwa kikubwa cha habari kingine kinasema kwamba Polepole atema nyongo, afichua kinachompa jeuri Wenje, amshukia. Shaka asema hata king'oka CCM bado ipo imara. Okay. Habari nyingine anasema mbio za kumrithi Maalim Seif Sharif za shika kasi ACT. Okay. Mtifuano mkali uspika. Hao wote wameenda kuchukua fomu ya kugombea kiti cha uspika. Habari nyingine kubwa kwenye gazeti la Tanganyika inasema mkurugenzi TARURA amvimbia waziri. Stori zaidi utaipata kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako la Tanganyika. Hili ni gazeti lako la Wasabato ndugu yangu, ni gazeti lako la Sauti Kuu. Habari ya kwanza inasema kwamba rufaa kwa baraza la ardhi na nyumba. Habari nyingine inasema kwamba TAWA tuko macho kutokomeza ujangili. Watu 18 wampokea Yesu akiwemo mtoto. Na habari kuu nyingine inasema kwamba tuwe na utunzaji endelevu wa misitu. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uweze kupata hizi taarifa za magazeti, hivi vichwa vya habari vya magazeti kila siku kwa uharaka zaidi.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like, and comment.